Juzi Jumamosi tulipopata vipeperushi za halmashauri tulijadiliana, tukaona ushuru waliopandisha sisi kwetu hatutaweza kufanya biashara, tukawafuata, tukamtafuta afisa biashara wa halmashauri hii, tukazungumza naye kwa kifupi, tukamuuliza mbona mmepandisha bei bila kutuhusisha sisi wadau, wakati mngetakiwa mtuite tujadiliane ili tujue kwamba sisi kwetu litatufaa walitatufaa. Akasema tumeshazungumza na wananchi wahusika ambao ni wahusika wa halmashauri hii na wamesema wameridhia, ndio maana tukatoa vipeperushi. Tukauliza wahusika ni kina nani wakati wahusika ni sisi, na ndio maana mmetupa vipeperushi. Wakasema wahusika ni wananchi ambaye ni mlaji wa mwisho, wewe ni msafirishaji tu, unaenda kuchukua madini then unampelekea mteja na kulipa pesa. Nikamwambia kama sisi hatuhusiki, ikawaje mkatupa vipeperushi sisi? Wakasema vipeperushi tumewapa nyie kwa sababu nyie ni mawakala wetu wa kutukusanyia sisi ushuru kama halmashauri. Nikamwambia kama hatuhusiki, ikawaje mkatupa vipeperushi? Sisi tumeshakaa na wadau tukazungumza nao wakakubali. Wadau ni kina nani? Wakasema wadau ni wananchi husika ambao ndio wanaolipa hizi pesa.
Kitu cha kwanza, sisi kama wasafirishaji wa madini tuna kero ya kwamba halmashauri wametupandishia kodi kutoka 5,000 ushuru kutoka 5,000 mpaka 15,000. Ukija ukijumlisha na madini ushuru unakuwa ni 25,000 kutoka 15,000 ya jumla. Na huu ugomvi ulianzia kwenye ushuru wa risiti ya kijiji. Risiti ya kijiji, kwa sababu wateja wetu ni hawa hawa walioko ndani ya halmashauri, wao hao viongozi wa serikali. Unapompelekea risiti ile ya kijiji kwamba risiti hii hapa inatakiwa 5,000, anakuwakataa, anakuambia hii risiti siitambui, na serikali yetu haitaki risiti za kuchora, wanataka risiti za EFD. Sasa wao walichokifanya sasa hivi hawajatushirikisha wala hawajatuambia chochote. Wao wameleta barua kwamba ushuru umepanda. Mimi kama msafirishaji nayesafirisha napeleka kwa mlaji wa mwisho, napata kigugumizi. Leo ushuru 15,000, kesho kutwa 25,000 mpaka 32,000. Sasa ukija kuangalia ushuru wa halmashauri ya ushuru wa madini wa mchanga ni tofauti na ushuru wa kokoto.
Ongezeko hilo limekuwa la ghafla sana na hatukushirikishwa kwenye vikao vya mwanzo vya bei elekezi, hatukuitwa na halmashauri au na bodi yoyote au tume yoyote inayohusika na mpango wa bei. Pili, kitu kingine kinachotusumbua ni kwamba barabara zile hazipitiki kwenda huko kwenye kupata hayo madini, na halmashauri haijaliongelea hilo wala haijalipigia hilo kwenye mahesabu yake ya kutuongezea ushuru. Ushuru umepanda mara tatu, na hilo swala linakuwa ni ngumu sana kwetu sisi kuwashawishi au kufanya biashara na wale walaji wa mwisho. Kwa hiyo mimi kama mkatibu na kama mdau wa shughuli hizo, nilikuwa napendekeza kwamba turudi kwenye bei ile ya ushuru ya zamani ambayo imeeleweka, kwa sababu kama unavyoona sasa hivi rasilimali yetu kubwa ni mafuta ya diesel, na ukiangalia bei za mafuta tayari zilishapanda na zinaendelea kupanda, ziko juu sana. Kwa hiyo gharama za kufanya hizi shughuli zinazidi kuongezeka, na mwisho wa siku sisi tunaumia kama wafanyabiashara.
Tuangalie kupunguza kidogo, kwa sababu ni muda mrefu kodi hiyo haijapanda. Kwa hiyo kiwango kilichopanda inawezekana ni kikubwa. Kwa hiyo tutapunguza, tutaenda sasa mwaka huu tutaongeza kidogo, na mwakani tutafikiria kuongeza, na mwakani na mwaka kesho kutwa pia tutafikiria kuongeza. Kwa hiyo tunaongezaje sasa? Tutakaa kwenye management kwa sheria ile ile, kwenye ile shadow ya kulipa. Sheria tabaki vile vile. Shadow ya kulipa ile tunaweza tukaenda kwanza kwa awamu ili kufikia ile maximum, ile kiasi ambacho nataka walipe. Kwa hiyo tutazungumza nao. Tumezungumza nao hapa, wakatoa mapendekezo, wengine wakasema tuongeze 1000 tu. Yaani itoke 5,000 iwe 6,000. Ni kidogo sana. Mazingira huko yanaharibika.